Niajeni watu wangu, leo sijakuja kuongea mengi, nimekuja tu kuwakumbusha wale watawezekana kuenda maandamano kesho. Tulisema kitu ni moja, hakuna kuharibu vitu za watu, hakuna kuleta uharibifu, hakuna kukubali kulipwa na politicians tufanye kitu yote ya uharibifu. Yani kesho hata kama kunaendwa maandamano, sisemi mtu asiende, sababu kila mtu ako na haki ya kutetea haki yake, lakini kama wewe ni mwandamanaji usikubali kuharibu kitu ya mtu, na usikubali kuona watu wanaharibu kitu ya mtu na mnyamaze. Mkiona mahali mtu anaharibu kitu ya mtu kama waandamanaji, call out hiyo kitu, katazeni, na ikiwezekana hawa watu wanajaribu kufanya hiyo kitu, wapeni dawa yao kidogo, sababu hao ndio wanaharibu jina yenu, na hawa watu ndio wanatuma muonekane kama maandamano haina amani. Mkikuwa mko kwa maandamano, muone mtu anajaribu kuiba vitu ama anajaribu kuharibu kitu ya mtu, msinyamaze, nyorosheni yeye na mkataze kufanya hiyo kitu. Tunataka maandamano ya kesho ikuwe ya amani na ya furaha. At least for once tusisikie mahali mtu aliharibiwa kitu, tusisikie mahali kulipatikana uharibifu. Hata sijui ama guys mmeona kale ka video, nilikuwa naona ka video fulani jana, Gachagua akisema vile wasee walienda kulipwa Sagana waende wakafanya mauharibifu. Ati wasee wameenda washaorganiziwa already washapatiwa pesa na washapangwa venye wataenda kufanya maandamano na venye wataenda kuingia kwa maandamano ya amani waharibu. Mimi sikatazi maandamano. But kama mko kwa maandamano na muone kama mtu kanajaribu kumisbehave ama mtu kanajaribu kuguza kitu ya mtu, chapeni yeye na mchape yeye kisawasawa design, hata wewe rudia kitu kama hiyo tena, sababu hao ndio watu wanawaharibia maandamano. Because already kama washapangwa jana, kwa hivyo already sasa wako na siku mzima ya kukua wamejua kitu wanafanya. Kwa hivyo kesho guys, kama mnaenda maandamano ama mnaingia kwa maandamano, hakuna kuhurumia mkora, hakuna kuhurumia goon. Nyinyi mkipatana na yeye kwanza, achaneni na maandamano kwanza, deal na huyo criminal. Huyo ndio mtu anataka kutuma maandamano ikae ya nini. At least for once tuone maandamano ya amani yenye watu wa biashara hawataenda hasara, yenye watu hawatalia wameibiwa vitu zao. Kesho guys, tusione wizi na tusione uharibifu. Wacha watu waandamane kwa amani. Kitu nataka mtu abebe ni mask, maji, hizo tu peke yake. Kama ni kudeal deal na askari, tukimbizane na maaskari, lakini kuguza biashara za mtu guys, hiyo sioni kwa maana. Msijaribu kufanya hivyo ati. Na kila mtu anaandamana, salute.